Asante kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii na kuipa nafasi chaneli hii. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusihi usubscribe katika chaneli hii ili upate habari mbalimbali pindi tunapoziweka, basi uwe wa kwanza kupata habari na kuhabarika kimichezo zaidi. Kama bado hujaungana na wenzako, basi subscribe ili uwe miongoni mwa watu pendwa ambao wanaifuatilia chaneli hii na kuhabarika kupitia chaneli hii. Basi leo kuna mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, Simba wakifuata Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Complex kule Tuliani mjini Morogoro. Ikumbukwe ni mchezo wa kwanza kwa Simba Sports Club, lakini pia ni mchezo wa kwanza kwa Mtibwa. Mchezo ambao utakuwa mgumu maana vikosi vyote vimefanya sajili nzuri, hivyo tutarajie kuona mchezo mzuri katika dimba la Manungu ifikapo saa 10 jioni. Nikusihi usisite kuendelea kusalia hapa hapa kwa mengi zaidi yanayohusu mchezo huo. Kubwa zaidi ni namna gani mchezo utakavyomalizika, lakini pia ni timu gani itaibuka na ushindi katika mchezo huo. Kama bado hujaungana na wenzako, basi subscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka, lakini pia uwe wa kwanza kuhabarika pindi tunapotoa taarifa za michezo, basi ukawa wa kwanza kupata na hatimaye kuhabarika vizuri kabisa. Nikusihi subscribe ili upate updates mbalimbali za kimichezo zinazoendelea. Ikumbukwe NBC Premier League imeanza rasmi na klabu ya Azam iliibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Kitayosce, mchezo uliotamatika dakika ya 13 ya mchezo, hivyo kupelekea Azam FC kupata point 3 muhimu licha ya kuwa Kitayosce alikuwa pungufu, lakini pia kikanuni iliwapa faida klabu ya Azam na kupata point 3 muhimu na magoli hayo 4. Salia hapa hapa kwa mengi ya usiwe michezo na burudani. Kubwa zaidi ni ligi kuu yetu ya NBC, lakini pia na michezo mingine ya kimataifa itakayoendelea. Usisite kusubscribe. Bye bye kwa muda huu.